Ni Meresha Owiti. Watu wawili wamefariki usiku wa kuamkia Jumatano baada ya gari walimokuwa wakijiburudisha kuzama kwenye bwawa moja katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu.
Wawili hao, mume na mke wake, ambao hawajatambulika, wanadaiwa kujiburudisha kando ya bwawa hilo kabla ya maji ya burudani yao kuzidi unga na gari lao kutumbukia ndani ya bwawa hilo.
Maafisa wa kaunti ya Kiambu wakiwaonya wakazi wa eneo hilo kuepuka mabwawa wazi ambayo ni mengi katika eneo hilo.
Willy Lusige na taarifa hiyo.
Jioni ya Jumanne inadaiwa watu wawili wa kiume na wa kike ambao huenda walikuwa mtu na mchumbake walifika katika bwawa hili lililoko wadi ya Murera, Juja, kaunti ya Kiambu kufurahia mandhari mazuri ya kuwavutia watu wawili kujiburudisha. Inadaiwa waliegeza gari lao mkabala na bwawa hili na kuanza kujiburudisha na kufurahia maisha.
Hii area kuna kuja watu kujibamba masaa ya jioni. Unaonanga gari zina pull up hapa, kila mtu anakuja na drink zake. Tukiangalia pale kumejaa chupa za pombe.
Inadaiwa muda mfupi baadaye walipokuwa wanaendelea kujiburudisha pamoja na kufurahia upepo mwanana uliokuwa unavuma kutoka bwawani pamoja na taswira ya kuvutia ya maji, jioni siku ya Jumanne gari lao liliteleza na kutumbukia bwawani.
Sasa wanakujanga hapa kukunywa, kujibamba. Everything goes on here manze.
Waokozi wakifika muda mfupi baada ya kisa hicho, ila gari hilo lilikuwa lishazama pamoja na wawili hao wasiojulikana. Baadaye waokozi wakifanikiwa kuopoa mwili wa kike, ila hawakufua dafu kuopoa mwili wa pili wa kiume.
Tulilaukia hii shughuli ambapo bado tunang'ang'ana kutafuta mwili wa mwenda zake ambaye kunasemekana alikuwa ndani ya gari.
Viongozi wa eneo hilo wakiwaonya wakazi wa Juja kuepuka kujiburudisha karibu na mabwawa wazi ambayo ni mengi eneo hilo, la usivyo kitumbua kiingie mchanga. Pia wakiitaka serikali ya kaunti ya Kiambu kutoa ilani kuwa mabwawa yote wazi yajengewe ua kuzuia kisa kama hicho siku za usoni.
Unajua hii maji inatumika, watu wanatumia hii maji huku. Sasa sisi tungetaka tu kuwa fence, wa fence huku, tufensiwe huku. Kisha juu watu hadi hawasikii wakiambiwa no swimming. Hadi kufish bado ule atakuanguka.
Wadi ya Murara ina mabwawa makubwa wazi manne ambayo yameachwa wazi baada ya uchimbaji mawe ya ujenzi, hivyo kuhatarisha maisha. Wawakilishi wadi wakisema huenda wakawasilisha mswada kwenye bunge la kaunti ya Kiambu kuweka sheria ni lazima uwepo ua palipo na bwawa lolote.
Niko na mswada nataka kuleta kwa bunge ili all the dams zikuwe zimezingirwa, tuone vile kama tutazuia watu kupoteza maisha yao juu ya damu.
Uokozi ungali unaendelea kujaribu kuopoa mwili wa pili pamoja na kuliondoa kwenye bwawa gari hilo lililozama.
Kwa sasa tumepata gari mahali iko ambapo haionekani, lakini already tushaipata. Lakini kabla tuitoe tunashughulikia kwanza kushughulikia mwili ambao kwanza tutautoa, alafu baadaye tutoe gari.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Tukiwa bado katika taarifa ya tanzia, mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 9 amefariki baada ya kukatwa kichwa na